Naam, hujambo ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, karibu tena katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Kuna usemi ambao watu wanasema ukishindwa kupambana na mtu ambaye unaona kabisa amekuzidi, basi ungana naye, muunge mkono ili maisha yaendelee. Na ni jambo ambalo wengi huwa wanalitumia, wanasema huyu nishamshindwa, hakuna namna, inabidi niungane naye tu. Jambo ambalo linazua taharuki na changamoto kubwa sana kwa watu ambao wanashindwa kuelewa namna formula hii inavyofanya kazi. Sasa hii imekuja kujidhihirisha mara baada ya upande wa pili WCB kujipanga rasmi kumdondosha na kumpoteza Harmonize. Lakini kwa takwimu zinavyoonyesha, inaonyesha dhahiri kwamba mipango hiyo inaenda kuwa migumu sana kwa upande wao. Inajulikana kabisa kipindi Harmonize anaachia album ya High School kulikuwa na mipango pia ya kumpoteza kabisa katika mainstream, katika mauzo. Lakini bado mwamba kasimama pale na imekuwa ngumu. Na imekuwaje mpaka wamehusisha watu kwamba malengo ya WCB ilikuwa ni kumpoteza Harmonize? Miongoni mwa vishawishi ama miongoni mwa uthibitisho ni kwamba mara baada ya Harmonize kutangaza tarehe ya kuachia album yake, pia ilitangazwa tarehe ya kuachiwa kwa ngoma kutoka WCB na ikaachiwa siku ile ile ambayo Harmonize na ameachia album. Lakini mambo yaliyoenda kujitokeza ni tofauti na matarajio ya kila mmoja. Je, ni kweli wamefanikiwa kumdondosha Harmonize na kumuondoa kwenye soko la watu kumzungumzia, au ndo ameenda kuchochea moto zaidi? Nini majibu? Wao wana mpango gani na nini ambacho wamekiplani? Mahojiano ambayo yamefanyika hivi karibuni na Harmonize yamedhihirisha wazi baadhi ya vitisho na message ambazo amekuwa akizipokea. Ni message gani na ni kwa nini Wasafi wanataka kumpoteza Harmonize? Anawazuia nini? Ukweli wote upo katika hii video. Twende sambamba, nimekungana nami katika hii video fupi sana nikikujulisha kinachoendelea kati ya pande mbili hizi ambazo wamegeuka kuwa wasimu wakubwa kabisa. Jambo la msingi na muhimu zaidi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha kugusa alama ya kengele. Hiyo alama ya kengele itakufanya upate video zetu zote, kwa sababu utakuwa umeturn on notification kwa kila video tutakayoiachia hewani. Najua na nafahamu fika kwamba burudani ni sehemu ya maisha yako, nasi tuko hapa kwa ajili ya kukupatia burudani kutoka Konde Gang pamoja na WCB. Wengi wanajua kabisa tunapoizungumzia Konde Gang hatuwezi kuitaja pasipo kuitaja WCB. Ni watu ambao ni ndugu kabisa wa damu, kwa sababu Konde Gang ni zao la WCB. Haimaanishi kwamba nguvu ya WCB ndiyo imeenda kuizalisha Konde Gang, lakini kupishana na kushindwa kufanya kazi na Harmonize pale WCB ndiko ambako kumeenda kuizalisha Konde Gang. Kuna usemi ambao Ronaldo amewahi kusema kwamba hamlaumu mzee wake kwamba umaskini wa mzee ndo umemfanya yeye akawa ama akafa maskini, ila umaskini wa mzee ndio uliomfanya yeye anakufa tajiri. Kwa sababu gani? Kwamba weakness ama udhaifu ambao aliuona kipindi akiwa katika familia yake ndio ulimpa nguvu zaidi ya kwenda kupambana na kwenda kujitoa zaidi kwa ulimwengu na kuwadhihirishia kwamba mzee wake hakukosea, maana kuzaliwa yeye maskini alizaliwa ili aje abadilishe hali ya nyumbani. Vivyo hivyo ndicho kilichojitokeza kwa Harmonize. Mapambano na nguvu aliyoitumia katika kuijenga WCB ndiyo ambayo anaitumia kuijenga Konde Gang. Kipindi ambacho Harmonize anaachia album yake tarehe 5 ya mwezi wa 11 ya High School, ni siku ambayo pia Zuchu pamoja na Mbosso wakaunganishwa pamoja katika kolabo moja na bonge moja la ngoma inayoitwa Your Love. Ilikuwa ni bonge moja la ngoma, ni bonge moja la track inaitwa Your Love. Ni to be honest, ni nyimbo moja nzuri, mashairi makali ambayo yameifanya hii ngoma kwenda sana. Lakini je, vipi malengo yao? Inasemekana bwana, ngoma hiyo iliachiwa kwa lengo moja tu la kumpoteza Harmonize, kwamba watu wasiconcentrate zaidi na album ya Harmonize, badala yake waje watumie nguvu nyingi sana kumsupport Mbosso Khan Mshedede, huku pia akiwa na Zuchu Zuchure ambaye ndiye ameshirikishwa katika track hiyo. Lakini target zimeenda tofauti sana kwa upande wa WCB kwa sababu bado Harmonize mbali na kuachia album, lakini aliwarahisishia zaidi wafuasi wake kwa kuachia kila nyimbo iliyoko kwenye album independently na kuiachia katika mtandao wake wa YouTube. Nyimbo zote 20 ambazo unazihitaji na unazifahamu zilizopo katika album ya Harmonize ziliachiwa moja moja na zote zikakaa YouTube, na of course hakuna nyimbo ambayo ina watazamaji wachache, imeenda juu sana. Lakini kwenye jumla ya streaming za album ya Harmonize High School tayari imeshaidondosha album ya Alikiba kutoka pale juu kwenye Apple Music na kuwa namba 1 chini ya masaa machache kabisa 24. Kwa utakuja kugundua ni bado inaendelea kufanya vizuri zaidi na inaendelea kufanya vema zaidi pale juu kwenye mauzo. Lakini pia kupitia mtandao wa Audiomack peke yake, streaming za album hiyo ya High School zimeshafikia milioni 1 chini ya masaa 9, jambo ambalo limekuwa na mafanikio makubwa sana. I mean chini ya masaa 19, jambo ambalo limekuwa na mafanikio makubwa sana Harmonize album yake kufikisha streams milioni 1 chini ya masaa 24, maana kabla hajakamilisha hata siku tangu imeachiwa. So itakuja kugundua kwamba kitendo cha wao kuja na ngoma ya Your Love ya Mbosso pamoja na Zuchu hakijaathiri chochote kwenye hustling za Harmonize na kuelekea kuipromote ama kuikuza album yake ya High School. Jambo zuri zaidi kwa muziki wa Bongo Flava saizi ni kwamba ngoma zote zinaenda kwa Zuchu na Mbosso zinaenda, lakini pia kwa Harmonize inaenda kwa spidi kubwa vile vile. So hii inakuja kutudhihirishia kwamba Watanzania saizi ni watu ambao wameshaelewa, wameacha kuendeshwa na kukimbizwa na hizi timu, isipokuwa mtu anafuata moyo wake na anafuata mziki mzuri, lakini pia mtu anafuata hisia za milindimo ya moyo wake, jambo ambalo WCB safari hii wajipange. Lakini nikukumbushe tu kwamba mwaka huu ni mwaka wa mapinduzi makubwa sana ya album nchini Tanzania. Zilisimama kwa muda mrefu sana, lakini sasa hizi zimerudi kwa kishindo kikubwa. Extended play pia zinaachiwa kila uchao, EP ambazo ni kama album, sema ni mini album, zinaachiwa kila uchao. Kila msanii anakuja na EP siku hizi, na kila msanii ana mipango ya kufanya album. Ni kama wasanii wetu wameanza kuamka sana kwa sasa, kwamba tayari wameshajua kwamba huko kimataifa, international zaidi, watu hawakuulizi una single ama una track ngapi kali, isipokuwa watu wengi wanapenda kujua una album ngapi mkononi. Heshima ya msanii ni album ambazo ametengeneza studio na zipo katika mauzo ya namna gani, na ni watu wangapi wanafahamu album hizo. So ni jambo ambalo wasanii wetu wamejifunza kwa kiwango kikubwa zaidi. Tutarajie kusikia tena album ya Diamond Platnumz huenda kabla hata mwaka haujaisha, na atadondosha bonge moja la album ambao tunajua lazima ijaribu hali ya hewa, kwa sababu hasimu yake mkubwa tayari ameshatoa album na imefanya maajabu makubwa sana, imefanya mauzo makubwa sana, na yeye kwa vyovyote hawezi kuja na album ya kitoto kwa sababu Alikiba kauza, Harmonize saizi ndo hivyo anaendelea kuuza, kwa tutarajie mauzo ya yeye pia, huku pia wasanii wengine kibao nao wakiwa na matarajio ya kuachia album. Nini unachozungumzia juu ya game yetu ya Bongo Flava kwa ujumla saizi? Dondosha maoni yako hapo, itasaidia kwa wale ambao pia hawajaelewa zaidi mziki wetu unavyoenda. Mpaka muda na wakati mwingine tutakapokutana hapa hapa Hatua TV, nikutakia ufuatiliaji na usikilizaji mwema wa podcast zetu, pasipo kusahau kusubscribe pamoja na kushare na ndugu jamaa na marafiki kwa kuturn on notification baada ya kubonyeza alama ya kengele. Hatua TV with you everywhere.